Nyanja TV habari.
Karibuni Mheshimiwa mbunge alileta kilio chake kwa RPC ili vijana wake maafisa usafirishaji wapate mafunzo. Kupitia idara yake ya usalama barabarani ametoa mafunzo kwa vijana wa boda zaidi ya 400. Hiki ndicho tunataka jeshi la polisi lifanye, lifundishe vijana ili watakaokiuka sheria tuamini kwamba wamekiuka kwa kusudi, kwa sababu elimu wamepewa. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Waziri wangu Mkuu, kumwelekeza IGP lililofanywa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara ifanyike hivyo kwenye mikoa mingine yote, ili tuwe na vijana wa bodaboda hawa wanaojua vizuri sheria za barabarani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili ambalo nataka nilisemee kuhusu mkoa huu, ulikuwepo ukorofi kidogo wa ujambazi hapa na pale, hasa maeneo ya Kitaji, lakini kwa uimara wa kamanda wa mkoa na wasaidizi wake OCDs na wenzie wameweza kudhibiti mambo hayo. Kulikuwa na upuuzi kidogo Butiama wa mauaji, wamedhibiti sasa hivi mkoa wa Mara maeneo yote yako shwari. Tunalipongeza sana jeshi letu la polisi. Changamoto iko kwenye usalama barabarani, kama nilivyosema maeneo mengine, ni waombe watumiaji wa barabara lakini na waendeshaji wa vyombo vya moto, zingatieni sheria za usalama barabarani. Mheshimiwa Rais wetu ameimarisha miundombinu hii, si itupeleke watu kupoteza maisha au kupata ulemavu wa maisha, na hii yote ni kwa sababu watu kukiuka sheria za usalama barabarani. Na kwenye hilo askari polisi sasa usalama barabarani na taasisi yetu ya LATRA tutoe elimu, lakini tuwe wakali kwa wanaokiuka baada ya kuelimishwa, ili hatimaye tuwe na Tanzania iliyo salama kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Sasa tukiwa tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, ngoja ni karibu sana.
Musoma tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, lakini kwa dhati kabisa nataka nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Musoma mjini kaka yangu Vedastus Mathayo. Tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya ajenda kubwa sana Mheshimiwa mbunge wa hapa mjini ni swala la maji ya kuyatumia Ziwa Victoria. Mahitaji ya maji katika mji wa Musoma ni lita milioni 15. Baada ya ajenda ile, serikali imefanya maamuzi ya kujenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 46. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 36. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tumeambiwa itakapofika 2025 tuwe na asilimia 95 ya maji mjini. Hapa Ilani tumeshaitimiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kazi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja hapa Musoma ni kupunga mkono. Lakini kwa kaka yangu mzee wangu Mwita Mwaitala, nataka nimweleze, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Tunatambua kabisa kazi hii kubwa ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria hatujaifanya tu hapa Musoma mjini. Ukenda Bunda tuna mradi mkubwa, wanabunda mjini wanatumia maji ya Ziwa Victoria. Leo umefika pale Mugango Kiabakari Musoma vijijini tuna mradi wa zaidi ya bilioni 70.5. Tunapeleka maji Mugango Kiabakari mpaka Butiama. Lakini pia mradi mkubwa ambao tumeuanzisha katika jimbo lake Mheshimiwa Waitara, kwamba tunayatoa maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya jimbo la Rorya, kwa ajili ya jimbo la Tarime mjini, lakini mpaka kwake mwisho wa Waitara katika jimbo la vijijini. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, umezungumza eneo la Pemba. Jana tulikuwepo Silali, tumetoa maelekezo. Kesho watu wangu wanakwenda kufanya survey na wanaenda kuchimba kisima, wananchi wale wa Mbigo na waweze kupata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko vizuri, ila kubwa ni wasisitize sana watu wa Musoma, ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini maelekezo ambayo ninawapa mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya Musoma, wasoma mita, Ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji katika kuhakikisha anapata huduma iliyo bora kabisa. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Haya, ni marufuku kubambikiza bili za maji. Huyo ni Mheshimiwa Aweso Jumaa ambaye ameeleza hali ya maji. Sasa wananchi, kwa kumalizia swala la watumishi wa MUTEX, mkuu wa mkoa ana maelezo mazuri, tutampa nafasi mwisho. Lakini swala la ajira kwa vijana, serikali yetu imebuni mfumo wa biashara, watu wafanye biashara, kwa sababu ajira za serikalini ni zile tu chache zilizoko kwenye ofisi za halmashauri ambazo kwa kweli sasa hivi walioajiriwa wengi ni vijana, na ili upate nafasi hiyo mpaka staafu miaka ni mingi. Nini tumefanya? Tunafungua fursa za watu kujishughulisha masuala ya kiuchumi. Miradi mikubwa ya serikali, tunapata vijana wengi wanafanya kazi kule, lakini biashara, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, maeneo ambayo tumefungua miradi, tumefungua fursa za watu kujihusisha na shughuli za biashara. Kama hili la utalii, bado tuna fursa Musoma, Mara, ya kuanzisha makampuni ya kuongoza watalii, nayo pia ni fursa. Ni wakati mwafaka tu uwanja unajengwa, twende tukasoma kwenye vyuo vya utalii ili angalau uweze kupata fursa moja, na kusoma kwenye vyuo vya ufundi kuweza kuwa fundi na kujianzishia, na ikiwezekana pia kwa ajili wengine kwa ajili ya kupanua wigo wa ajira. Na ndio kwa sababu vile vile tumeshirikisha sekta binafsi kwenye maeneo mengi ya utoaji huduma, viwandani, maofisini. Sekta binafsi ina mchango mkubwa wa kusaidia mkoa yaliyowashinda. Mnataka nyie mkuu wa mkoa aje huko aanze kusema fanya kliniki ya ardhi, wakati ardhi mnayo nyie na wataalamu wa ardhi wako huko huko, ramani ziko huko huko, na wapima wako huko huko. Nataka mkuu wa mkoa atembee na makatanie na mipimio? Haiwezekani. Fanyeni kazi wakuu wa wilaya, na wananchi wote wenye matatizo hapa mwende kwa mkuu wa wilaya, ndio mwenye wajibu wa kutatua, kwa sababu shida zenu zinahitaji ufuatiliaji, nyingine zinahitaji sheria. Yeye anaona sheria, wapimaji na wote ambao wanatatua matatizo yao. Mwisho niwashukuru sana wananchi wa kujitokeza hapa. Nimefanya ziara mkoa mzima, nimepata nafasi ya kukutana na wananchi. Hakika nimefurahi, nimeridhika, na kila eneo nimeondoka na salamu za mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishie salamu zenu zitawafika. Sisi kama watendaji tutakuja tena. Mimi nitakuja, waziri atakuja, mawaziri wa sekta watakuja, kuja kuendelea kuja kuwahabarisha nini serikali yenu inafanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana wewe kwa uratibu mzuri wa ratiba hii iliyotufikisha maeneo yote. Wewe pamoja na sekretarieti yako ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, mmefanya uratibu, tumetembea salama kote mpaka tunafika hapa safi kabisa. Hongera sana. Nimemsikia sana Mheshimiwa Waitara amempongeza Mheshimiwa Rais kwa kukuleta wewe. Nikwambie tu kwamba Wanamara wana matumaini nawe, chapa kazi. Tuwashukuru wakuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama kote tuko tumekutana wananchi, tumeona namna mzuri ya uratibu na usimamizi wa ratiba, lakini pia miradi tuliyoitembelea iko wilayani, tumeona namna ambavyo imeweza kuratibiwa. Endeleeni kuisimamia miradi yetu. Fedha nyingi zinaletwa kwa maslahi ya wananchi. Fanyeni mikutano na wakaguzi wa ndani, wao pia wapate nafasi ya kwenda kwa wananchi.